Maswala ambayo imekuwa ikikita vichwa vya vyombo vya habari kote nchini na ulimwenguni kuhusiana na mbolea ghushi, na ni kwamba Waziri wa Kilimo Mithika Linturi kwa mara nyingine amekana uwepo wa mbolea ghushi nchini. Waziri Linturi aidha amesema mbolea inayokisiwa kuwa ghushi imepatikana kutotimiza viwango vya ubora vya mamlaka ya kukadiria ubora wa bidhaa KEBS, na kusema wakulima wote waliopokea mbolea hiyo watafidiwa na serikali. Stanley Lugaria na taarifa zaidi.
Akiomba radhi kwa wakulima waliopata hasara katika sakata ya mbolea na kuahidi kuwafidia, Waziri Mithika Linturi akiwa mbele ya kamati ya Seneti ya Kilimo amezidi kukana uwepo wa mbolea ghushi nchini na kuhoji mbolea inayosemekana kuwa ghushi iliyotengenezwa na kampuni ya Kel Chemicals haikutimiza viwango vya ubora vilivyowekwa na halmashauri ya bidhaa ya KEBS.
And that is what we are saying, Chairman. Out of this total consignment, only 3,000 bags from the batch that was produced, I think it's from between 2nd and 5th, it's what under an error.
Wanakamati wakidadisi zaidi kuelewa ni kwa nini kampuni hiyo ambayo ilikuwa imesajiliwa Julai ya 2023 ilipewa zabuni ya kusambaza mbolea kwa wakulima kote nchini siku chache tu baada ya usajili huo.
KEBS walikuwa wapi wakati huo wote? Kwa sababu ningetaka pia mkurugenzi wa NCPB aniambie uhusiano wao na KEBS uko kivipi kuhakikisha kwamba mbolea ambayo inaingia kwa maghala yao iko sambamba, kwa sababu sasa iliingia mbolea ambayo haikuwa sawa, sasa ndio tunakumbuka. Na ya mwisho, mkulima ambaye ameumia, amepoteza pesa yake ambayo alinunua mbolea ambayo haifai, amepoteza nafasi ya kulima kwa sababu msimu hauwezi kutungojea unaenda, itakuwa namna gani?
Waziri Linturi akiahidi serikali haitamlipa msambazaji wa mbolea hiyo yenye utata. Aidha amekana mbolea iliyopatikana eneo bunge la Malaba ilisambazwa na wizara yake, akirushia lawama usimamizi wa kaunti ya Kakamega. Linturi anadai mzunguko wa mbolea ghushi ulifanywa na wale wenye nia potovu kufuatia kufaulu kwa uzalishaji wa chakula nchini kupitia mpango wa serikali wa ruzuku ya mbolea kwa wakulima.
Ama kuna mfumo fulani wa watu ambao wanataka kuangaisha na kuharibu nyenzo za serikali za kuhakikisha kwamba tunapata mbolea inayostahili katika nchi ya Kenya.
Semi za Waziri Linturi zikiungwa mkono na afisa mkuu wa halmashauri ya NCPB ambaye amepongeza ufanisi wa hatua za serikali.
One thing which I can say for sure is that before we commenced the supply of this product, we were convinced that those manufacturers had the necessary approvals from the regulatory bodies. We are 100% convinced, and we did our own due diligence. They had the necessary raw materials and everything required to be able to produce. These are companies who have been in existence for a while now, and they even supply the products outside the subsidy program. They supply in the open market. You find their products in Agrovet and other places. So with that in mind, we proceeded and engaged them, and we went a step further and confirmed the quality of those products using another independent process.
Katika mahojiano ya leo, kamati ilimweka kwenye mizani Waziri Linturi kuhusiana na madai ya kumpa jamaa wake wa karibu zabuni ya kusambaza mbolea, ikitaka ufafanuzi wa ni kwa nini licha ya NCPB kutajwa pakubwa katika sakata ya mbolea, afisa mkuu wa halmashauri hiyo Joseph Kimote hajajiuzulu kutoka afisi kufikia sasa.
Wakati imeingia ofisi store yako, ulifanya kazi gani kuhakikisha hiyo fertilizer ni mzuri? Na wakati imetoka kwa hiyo factory yako, hiyo godown yako, ulifanya nini kuhakikisha hiyo fertilizer inafika kwa raia au kwa farmers ikiwa mzuri? Na kwa sababu gani mkulima alipogundua hii makosa iko, wewe kama mkurugenzi uko kwa ofisi mpaka leo, kwa nini hujajiuzulu?
Stanley Lugaria, Look Up TV.
Bila shaka maswali mengi, majibu machache.